Mapato ya serikali mkoani Geita yatokanayo na madini aina ya dhahabu yamepanda zaidi ya mara mbili kutoka shilingi bilioni 56.2 kwa mwaka wa fedha 2016/2017 hadi shilingi bilioni 114.7 kwa mwaka wa fedha 2017/2018, na hivyo kuvuka lengo la serikali la kukusanya mapato ya shilingi bilioni 51. Ongezeko hilo limetokana na mabadiliko ya sheria ya madini, ushiriki wa vyombo vya dola katika kuhakikisha rasilimali hiyo ipo katika mikono salama, pamoja na ongezeko la bei katika soko la dunia. Esther Sumira anaarifu zaidi.
Wakizungumza baadhi ya viongozi wa serikali mkoani Geita kwenye uzinduzi wa shughuli za uchenjuaji dhahabu utakaokuwa ukifanywa na kampuni ya Jema African tawi la Geita, wamesema pato hilo litokanalo na dhahabu litaendelea kuongezeka zaidi kufuatia agizo la serikali la kuzuia usafirishaji wa kaboni yenye dhahabu nje ya mkoa.
Kwa mwezi wa sita tulipata kilo 104 kwa mwezi mzima, lakini kwa mwezi huu wa saba ambapo bado hatujamaliza mwezi, tayari kwa taarifa niliyopewa ni kwamba tuna kilo 97.855. Kwa hiyo tutavuka 100 na kitu, tutakaribia huko. Kwa hiyo ninaiona kilo 200 kwa muda si mrefu.
Kwa siku 18 tu ofisi yetu ya mkoa wa Geita imeweza kukusanya milioni 550, milioni 550 za kodi zinazotokana na uchakataji wa hii shughuli za kimadini, uchakataji tu.
Licha ya kukabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa maji kwa wingi kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za uchenjuaji dhahabu, lakini kwa muda mfupi kampuni hiyo imepata mafanikio.
Kwa uzalishaji huo, Elution imeweza kuchenjua kilogramu 14,925 za kaboni na kuzalisha gramu 6,292 za dhahabu ambazo ni sawa na kilo 6 na gramu 292.21 za dhahabu yenye thamani ya shilingi milioni 590.